Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada AALIYAH. Ameweza bwana kuposti hapa picha katika muonekano fulani mzuri kweli kweli, mnyamwezi safi, mtoto rangi. Mtoto rangi, ukisikia ile rangi moja mwili mzima basi ndo huyo mrembo. Alafu hapa tu akaja akaandika kwamba meet the beautiful AALIYAH kupitia the switch. Haya bwana. Huyu akasema pia kwamba kazuri Diamond Platnumz aowe huyu aisee, maana ndo anafaa. Huyu akaja akasema kwamba aache kujichubua atapata kansa kwa kutaka kuonekana kuwa ni mrembo. Anasema alafu Mange Kimambi kasema AALIYAH hana pesa wala ustaa hana. Mondi hawezi kumposti yeye, ni anamficha mwanzo mwisho. Kwa sababu kwamba yani una makasiriko kama anakula kwenu. Acha ujinga wewe. AALIYAH ni mweupe pe. Labda kama unamuona kwenye mitandao. Kwa sababu kwamba kwani nimekwambia ni mwekundu? Mimi nimesema aache kujichubua, au lugha huelewi nini? Atapata kansa, apunguze kujichubua. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ana weupe wa asili wewe na sio mikorogo. Elewa dada. Akasema kwamba asili hujui wewe, weupe wa asili usingemkoza uso, hebu kaa kimya. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ukiona mtu mweupe tu anajichubua, afu mbona kila komenti ya kumsifia unakuja na makasiriko yako, we mjinga nini? Huwezi kumuonea wivu mwanamke inzi wewe. Akasema pia kwamba kila mnayemuona mweupe anajichubua, akacheka. Anasema kwamba huyu amezaliwa na rangi yake bwana. Ina maana mnataka kusema kuwa hakuna msanii mweupe, wote wanajichubua? Maana mtu akiwa na rangi tu eti anajichubua, mweupe kujichubua. Huyu akaja akasema pia kwamba bwana wewe anajichubua vizuri tu na kama inakuuma Haya bwana, so huyu hapa ameanza kutukana kweli hapa wanaombishia kuwa hajichubui. Yakasema pia kwamba uache mikorogo, maana juzi nimekuona kwa Nandy, yani ni huzuni. Yakaja akasema pia kwamba mumwache jamani hadi ajifungue bwana. Yakasema pia kwamba basi Dazua akiona hivi anasonya tu. Huyu akaja akasema pia kwamba mtangazaji unavaa kama unaenda klabu. Anasema kwamba hebu kueni watu wenye maadili yao bwana. Yakasema pia kwamba mama Simba Dangote. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi hizi ofisi zenu mbona hazina nidhamu? Watu wanaenda ofisini kama klabu. Yakasema pia kwamba ila huyu dada bwana ni mzuri, kazuri kenyewe akakadada, mashallah. Cha urembo kipenzi chetu tunakupenda mrembo. Mange Kimambi kasema eti wewe huna hela wala sio star.